Huyu suala lake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhiri shadda mizara wa aiqadha ahla. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifikiwa na kumi la mwisho, shadda mizara, akijifunga masombo. Kujifunga masombo yani kama wewe sasa kuna kazi unataka kufanya, umevaa kanzu, ile kanzu utajifunga kibobwe vile vizuri ili isifanye nini? Kama mwambie bwana hapo kuna mbwa wakali, useme tutakimbia hivi hivi kanzu chini. Lazima maanake ujiandae kwa ile shughuli utakayo kuifanya. Maanake ndio maana Mtume sasa anajua kumi la mwisho limeingia. Nipate wenye kunisomea itakuwa bora. Kumi la mwisho limeingia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yani akijiandaa nalo, wa aiqadha ahla, si yeye tu peke yake na familia yake pia, akiambia haya, kumi la mwisho limeingia jamanini, mambo ya kusijui taka kutafuta nguo zaidi, sijui taka kufanya keki zaidi. Idi yataka ibada, Idi yataka kutakabaliwa. Idi yaitwa yaumul jaiza, siku ya kugawanyiwa zawadi. Sasa wewe huipangia zawadi Idi, wewe hujapewa zawadi zako. Sasa ni maana Mtume alikuwa akikatikiwa msikitini. Kwa lugha ya sasa 24/10, si ndio kumi la mwisho? Haitakuwa ni 24/7, 24/10 bwana. Siku masaa 24 kwa siku ngapi? 10. Sasa mbona hapa kwetu tumetangaziwa itakuwa ni saa 8 mpaka alfajiri, masaa mangapi? Masaa mangapi? Masaa 4 tuseme. Ni 410 tu, si 24. Zile 20 zimepelekwa wapi? Je, hii ndio itikafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na tutakuwa tumepata ile itikafu tulotakiwa au twaruhusiwa na si tujipangie tutakavyo sisi? Si ndio maksudio yako? Ndipo hapo? Haya, pokea. Unajua, kwanza tutaka tufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa nafasi kwa wale ambao kwamba wao wataweza kukaa kumi la mwisho kulijalia ni kumi la ibada ni bora. Haimaanishi wewe mwenyewe enda kazini na kula kazi, sema mimi nitaka itikafu na una na familia. Kama wewe peke yako, shauri yako, una maji ya msikitini, hakuna tatizo. Lakini una familia, ukija kukaa itikafu wale familia, wewe huko itikafu mambo kazi kupata chakula, wewe uje na wewe ukae itikafu, utakwambia kwanza hapo hujaelewa makusudio ya Mtume swalla sallam. Yule ambaye kwamba imani yake yampeleka sawa sawa, akaona kwamba hajafanya yale siku 20 itakiwavyo, basi hizi siku 10 ni kupata kukava ya zilopita, na aje akae itikafu kwa siku 10. Yule ambaye kwamba hatoweza, lakini ajue haya masiku 10 ni masiku ilikuwa yatakiwa ukipata opportunity ya nafasi yoyote ya kufanya ibada usiiwache. Kwa hiyo anayepata full version ni bora. Wewe utapata 24/10, pata 24/10. Wewe utapata 1/10, pata 1/10. Lisali moja kwa kila siku, lipatilize lile lisali moja. Atakaye kupata masaa 4 apatilize masaa 4. Haimaanishi kupangiliwa masaa haya tulopangiliwa kwamba ni mpangilio wa sunna, la. Kuna matokeo mengi siku hizi. Urongo kwa hata msikiti 24 baba, ukija hakuna zulia hata moja. Usipangie wataka kuja manake shati sawa, ilikuwa yatakiwa shekhe anene mimi niko. Hatujamwambia shekhe badilisha maoni, lakini na yeye ana majukumu yake. Umenifahamu? Ana majukumu yake, lakini tu uache misikiti waziwazi, useme nyumba ya Mungu. Kuna na wezi wa kumuibia Mungu pia ujue. Kwa hiyo ima kuna sababu, ila je, ni haramu kufanya namna hii? Kusema sisi msikiti tutafungua saa ngapi? Ikiwa utatukua jukumu wewe utaangalia msikiti kuanzia masaa yote, bila shaka imamu atakwambia tuko tayari tutaufungua kuanzia saa 2. Lakini kwanza wako hao wakuja masaa yote hayo wako?
Kiwa wako ni bora, hata Madina hufunguliwi kwa ndia. Unajua usishangae tu kwamba msikiti wa Masjidi Nur Kitui, hata kule Madina si 24 uko wazi, hufungwa usiku. Sijui hii Ramadhani, lakini nafikiri kumi la mwisho ndo hufunguliwa kwa sababu ibada time yote, lakini hata siku nyingine kwa nini waufunge? Si nyumba ya Mungu, kwa nini ufunge? Maka tu ndo haufungwi, lakini Madina pia hufungwa. Sasa jana kuna dhurufi zingine husababisha sisi tuwekewe limit kwenye misikiti. Si maana misikiti yatakaiwe na limit, lakini ni sisi tuliosababisha misikiti iwekewe limit, kwa sababu saa yote mtu atakiwa mwenyewe atakuja kuketi itikafu aje. Lakini yale matukio yanayopatikana ndani ya misikiti, wewe angalia leo misikiti yana vibengi utafikiri mposta. Mnifahamu maana posta? Zile vibengi vya barua vile ndo misikiti. Vya nini vile vibengi? Wewe umenisema umenielewa, lakini hujanielewa. Vile vibengi vya nini? Kwa nini kuwekwa vibengi vya viatu? Uwizi. Kwa nini waja msikitini huja kufanya nini? Waja kuabudu, waja kufuta madhambi, si ndio? Waja kufuta madhambi. Sasa tukiwa tumekuja kufuta madhambi, mtu ataogopa kuibiwa kwenye kufutiwa madhambi, lakini kuna wengine huja kuteka madhambi msikitini. Ndio tukawekewa posta zikahamishwa, posta zimefungwa, zimefunguliwa misikitini. Muulizwa wewe namba yako ngapi? Mimi 4. Ndio waqi tunaoishi Waislamu. Si masala ya kuchekeshana, ndio waqi. Sasa useme bwana tuna kibengi pale tumezitengeza kwa mwezi 300, sema wakati wa mtume alikuwa hakuna. Pia wizi alikuwa hakuna wakati wa mtume. Anaenda kaweke nani wataka wakati wa mtume jiwekee tu viatu hapo, angalia. Kama utembei wakati wa mtume miguu mitupu. Sasa kuna mambo hubidi yenyewe yatupeleke kwa ile system ilivyo. Ya Rabbi stara isifike mpaka dhuhuri kwa wakati wa kukimiwa tu ndio ufunguliwe mwadhini. Hali ni mbaya ya Uislamu. Haitakiwi misikiti iwe na walinzi misikiti, la, si tukubaliana nyumba za Mungu. Lakini kwa nini sisi tunaokuja kwenye nyumba za Mungu tumekuwa na mpangilio ambao sio mpangilio wa Mungu? Kwa hiyo masala ya kuwa ni bora ubora kwa naye nafasi ni 24/10. Ambaye hana liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Kila mmoja atoe kwa uweza wake, kila mmoja afanye kwa nafasi yake. Wewe waweza muda gani kukaa msikitini? Lakini narudia tena, usikae msikitini kwa kutafuta mema ya nafsi yako, hakikisha na nyumbani nao watu wamefanya nini? Walinafsika alayka haq, walizawjatika alayka haq, waliauladika alayka haq, fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri umenifahamu. Naam, mwingine.